Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, viongozi wa Kenya Kwanza wameendelea kumshambulia yule ambaye ni naibu wa rais aliyeondolewa mamlakani, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba viongozi hao wakiongozwa na yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa, namzungumzia Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, na yule ambaye ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa, namzungumzia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hii leo wakizungumza kwenye hafla moja huko maeneo ya Tharaka Nithi, wameendelea kumshambulia Mheshimiwa Rigathi Gachagua wakisema kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akieneza siasa za ukabila na kwa hivyo anafaa kuenda nyumbani mara moja. Aidha, viongozi hao wamewahakikishia wakazi wa Tharaka Nithi kwamba sasa wakuwe tayari, kwani Profesa Kithure Kindiki atakuwa anaapishwa hivi karibuni kuanzia wiki ijayo, ambapo atakuwa anaapishwa kama naibu wa rais hapa nchini Kenya. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto aliweza kumteua Profesa Kithure Kindiki kuweza kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, lakini Rigathi Gachagua aliweza kuwasilisha kesi mahakamani ya kupinga na kesi ya kumzuia Rais William Ruto kuweza kumteua kiongozi yote kuweza kuchukua nafasi yake kama naibu wa rais hapa nchini Kenya, ambapo sasa tunasubiri tuone kama mahakama itakuwa inaruhusu shughuli ya kuweza kuapishwa kwa Mheshimiwa Kithure Kindiki au la. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Profesa Kithure Kindiki ataapishwa wiki ijayo au unafikiria kwamba huenda kesi ambayo Gachagua aliweza kuwasilisha mahakamani itaweza kumsaidia aendelee kushikilia wadhifa wa naibu wa rais hapa nchini Kenya? Ambapo siku ya leo viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza ama viongozi wa chama cha UDA wakiongozwa na mheshimiwa yule ambaye ni Moses Masika Wetangula wameendelea kumshtumu na kumlaumu Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa kueneza siasa za ukabila.